Kwa haya ambayo yanaendelea mtandaoni kati ya Harmonize na memba wa zamani wa kundi la Kings Music kwa maana ya Cheed pamoja na Killy, yanatulazimisha kuamini kwamba yawezekana yale ambayo yalisemwa kuwa Killy na Cheed wanajiunga na Konde Gang ni ya kweli. Sasa wiki hii tumekuwa na mfululizo wa kuwekea story hapa kuhusiana na vile ambavyo vinaendelea mtandaoni. Unakumbuka Cheed jana nimeweka story ka unfollow watu wote na kumbakisha Harmonize tu kwenye page yake ya Instagram. Lakini unakumbuka Killy naye alichezea povu siku kama mbili au tatu zimepita baada tu ya kumpongeza Harmonize kutokana na show yake ambayo aliifanya pale kwenye siku ya wananchi. Of course ilikuwa ni siku ya Yanga, au sio? Sasa leo Harmonize ameweka video kwenye Insta story yake akiwa na timu yake ya Konde Gang wakisikiliza kazi za Killy pamoja na Cheed. Na kama jana unakumbuka kwenye story nilivyokuwa namzungumzia Cheed na Killy, nikasema kwamba hawa ni wasanii ambao wameanza kazi muda mrefu sana kabla hata ya kuwa chini ya Kings Music. Kwa mfano kama Killy alishaanza kusikika, watu wengi walishaanza kumfuatilia kitambo sana. Kwa hiyo kuingia kwenye ulimwengu wa Alikiba ilikuwa tu ni tu anasogea kwenye platform kubwa, lakini sio kwamba alikuwa ni msanii ambaye pengine hafahamiki ama hayupo kwenye mainstream, au sio? Sasa Harmonize ameweka video hizi akiwa anasikiliza nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza ni wimbo wa Killy ambao unaitwa Rudi. Wimbo huu ulitoka mwaka 2015 na producer wa ngoma hii alikuwa ni Maneke na video imekuwa directed by Nisha. Of course Nisha siku hizi haonekani tena kwenye game. Nadhani amejikita sana kwenye masuala ya gospel. Unafahamu babake ni mchungaji, au sio? Sasa hebu zitazame kwanza video hizi.
Imani, wepa nyumbani, umesepa mama. Rudi, rudi, hey. Nimekonda sina raha. Nyumbani, nyumbani, jirani. Rudi, rudi baba. Nimekonda sina raha. Rudi, rudi mama, rudi. Nyumbani, nyumbani, jirani. Rudi, rudi baba. Nimekonda sina raha. Rudi, rudi mama, rudi. Whoa, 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 whoa.
Kama mapenzi yangu ni
We, nakupa wote donoa. Kichwani umenikaa, hakuna wa kukutoa. Hey!
hadharani bila kuficha,
Ni unanikomoa.
moto
Wow, chopa bana. Chopa bana. Baby, love me. Baby, baby. Only you, for you. Hey!
Sasa huyo ni Harmonize hapo, umemsikia, amini umemtazama akisikiliza hizo ngoma zote mbili akiwa na timu yake ya Konde Gang. Ngoma ya kwanza ni ya Killy na ngoma ya pili ni ya Cheed. Nini hapa kinakuja kwenye akili yako sasa kutokana na haya ambayo yanaendelea?
Yeah, kwenye akili yangu vinakuja vitu vingi sana.
Lakini kama ingetokea tusingeona ukaribu wa Killy, Cheed na Harmonize siku za nyuma, ningesema labda Harmonize ni shabiki tu wa mziki wa Cheed na Killy, lakini tunaona ukaribu ambao tumeushuhudia ukiendelea kati ya watu hao watatu. Umeona na yale ambayo yalizungumzwa siku za nyuma, napata picha kuona inawezekana kwa asilimia kadhaa, kwa sababu wanasema inaweza ishara ya mvua ni mawingu, mawingu meusi kwenye anga ni ishara kwamba pengine kuna mvua inanyesha. Kwa hiyo kwa ukaribu ambao tunauona, Harmonize anaomba nyimbo kama umeangalia video hapo, kuna wakati nyimbo ya Cheed ilisimama. Umeona kabia chopo na unajua zile, yani mtu ambaye ana hamu ya kusikiza ngoma, ana feel vibe. Kwa hiyo naona kabisa kuna uwezekano yale ambayo anazungumzwa, pengine Killy na Cheed kuwa chini ya Konde Gang inawezekana kwa asilimia kubwa kabisa. Umeona? Kwa hiyo Harmonize anakwenda kuongeza list ya wasanii katika lebo yake. Right now Cheed na Killy, hapa Ibra. So nahisi anazidi kuweka silaha, anasema mimi nitafurahi kwa sababu mwisho wa siku ana support muziki wa wenzake. Yeah.
Ingawa bado hatusemi kwamba ni rasmi wamesajiliwa ama wamekuwa signed na Konde Music Worldwide, ila kwa kile ambacho tunakiona tunadhani yawezekana kuwa hii safari ikawa inanukia, kwa sababu kumekuwa kuna huo ukaribu. Kitendo cha Cheed ku unfollow watu wote kumbakiza Harmonize, na Harmonize leo kuweka hizi video akiwa anasikiliza ngoma za Cheed pamoja na Killy, unapata picha kwamba ukaribu wao pengine kama sio kusainiwa basi kuna ngoma ya pamoja ambayo inakuja, kwa sababu sio tu jambo la kawaida from nowhere mtu aanze kusupport watu. Wapo ambao wanafanya kwa mapenzi tu ya muziki, lakini kwa huu mwendelezo wa matukio ambayo yanawahusisha wao pamoja, kwa maana ya Harmonize na Killy pamoja na Cheed, haya ndio ambayo yanafanya watu wengi waamini kwamba pengine inawezekana ikawa ni kweli. Nakumbuka nimezungumza na Killy, of course yani maongezi yetu tu private, tulikuwa tunazungumza hivi karibuni, akawa ananieleza kwamba wanatarajia kutoa kazi zao hivi karibuni, na hakuniambia haya masuala kama ataenda Konde Gang ama wao wanaenda Konde Gang na vitu vingine, lakini tufahamu kwamba hawa ni wasanii huru, au sio? Na hata kipindi ambapo ameondoka Kings Music tulifanya nao interview wote wawili, wakanieleza kwamba Killy alisema kwamba wao kama ni wasanii huru basi wana ruksa ya kufanya kazi na mtu yoyote yule bila kujali ama bila kuwekewa mipaka. So chochote kile kinaweza kikatokea kwa haya ambayo tunayaona, na nadhani pengine kwa mashabiki zao ambao wamewamiss kwa muda mrefu, kwa sababu unafahamu tangu wametoka Kings Music hakuna kazi yoyote ile ambayo wameitoa. Kama kweli watakuwa wanaenda Konde Music Worldwide, unaelewa mikwara ya Harmonize, the way ambavyo amekuwa akishikilia vitu vyake, basi anataka avipe nguvu sana. Na kwa kina Cheed na Killy kwake itakuwa ni rahisi, kwa sababu hawa ni watu ambao tayari wanafahamika na wamekuwa wakifuatiliwa kwa muda mrefu sana tangu wameingia Kings Music na baada ya kutoka Kings. Tuseme tu kile kitendo cha kupita Kings wamepata mashabiki wengi sana. Of course sio wote ambao wanawashabikia, kuna wengine ambao inawezekana wanawachukia, lakini kitendo tu cha kuwa na haters na watu ambao wanakufuatilia, basi naweza kusema ni mtaji mkubwa sana kwenye kazi yako kwa kupata watu wengi ambao watai back up. Unajua hata hater anavyokuja kuangalia anakuongezea kitu, mbali na kwamba ataangalia atakutukana hatapenda nini, lakini tayari ameshakufuatilia. Lakini kuna mashabiki vile vile ambao mbali na kuwa Cheed na Killy wamehama Kings Music, wao bado wanaendelea kuwasupport. Unadhani Harmonize itakuwa ni usajili wake sawa kuwasajili Killy na Cheed kama ni kweli ikitokea?
Kwa sababu of course utakuwa ni usajili sawa. Nikiangalia Killy ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuandika, hata uwezo mkubwa sana pia wa kuimba. Ukimwangalia Cheed vile vile ni msanii ambaye uwezo wa kuimba anao mkubwa, lakini pia hata uandishi anao mkubwa. Kwa hiyo nafikiri wao Cheed na Killy, kama unakumbuka sababu ya kutoka kule ambapo walikuwa ni malengo yao binafsi, umeona. Kwa hiyo wameona pengine wakiwa chini ya Harmonize wanaweza wakafikia malengo yao. Kwa upande wa Harmonize itakuwa ni silaha, kwa sababu ukiunganisha mawazo ya Ibra, Cheed, Killy, umeona Harmonize mwenyewe kwenye kuandaa labda ngoma na vitu kama hivyo, itakuwa ni faida sana. Kwa hiyo naweza nikaona ni usajili mzuri. Yeah, nadhani itakuwa ina faida kwake.
Anyway, tukuachie wewe tuambie una mtazamo gani. Unadhani hii safari itatokea kama wengi ambavyo wanadhani kutokana na haya ambayo yanaendelea mtandaoni, ama mtazamo wako ukoje? Share hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.